Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi cha leo napenda tena kukukaribisha katika kipindi cha Adelante, kipindi kinachozungumzia kuendelea mbele, kuendelea mbele katika maisha, kuendelea mbele katika kujitambua, kuendelea mbele katika hata kama kuna changamoto, wewe endelea mbele. Sauti ya Mwenyezi Mungu inasikika kwako na kwangu. Katika siku ya leo, anayekuletea somo hili si mwingine bali ni mchungaji Cleopa Martin Jimola kutoka mtaa wa Ukonga. Napenda kukualika katika somo linalosema Tweka mpaka Kilindini. Tweka mpaka Kilindini ni somo ambalo katika siku ya leo linakuja kwako likikuelekeza na likinielekeza hata mimi. Kutweka maana yake nini? Kutweka maana yake ni kukita mizizi, kuweka kwenye bezi sawa sawa. Nani aliyasema haya mambo? Nani alisema haya maneno? Aliyasema Yesu Kristo wakati anaajiri wafanyakazi kwa mara ya kwanza. Yesu Kristo alipoanza kazi hapa duniani, aliamua kuelekea baharini, katika ufuo. Na bahari inayozungumzwa katika siku ya leo ni ziwa Galilaya, au wanaita kwenye bahari ya Tiberia. Kwa kawaida Wayahudi hawana neno, hawatofautishi ziwa na bahari. Kwa hiyo katika siku ya leo tunapozungumzia sura ya 5 ya kitabu cha Luka, nenda pamoja nami mtazamaji, nenda pamoja nami mtu wa Mungu. Somo letu la leo ninapokukaribisha linaitwa Tweka mpaka Kilindini. Kuna watu watatajwa hapo, nao tutawazungumza sifa zao na mambo walioyafanya, hata kwa nini Yesu awatafute hao na si wasomi. Siku ya leo fungua, bila shaka umefika sasa. Nilikuwa nakuvutia muda ili uweze kufika katika hiyo sehemu. Katika kitabu cha Luka 5, huyu mstari, sura ya 5 ule mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, na alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haleluya! Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, yani walipozishusha nyavu, wakapata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wenzao waliokuwa kando, wakawapungia mikono katika mashua nyingine, yani jirani, waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zao zote mbili hata zikakaribia kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini mbele za Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote walioko pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana. Hawa ni watu ambao nimekwambia tutawataja. Yakobo, Yohana, wana wa Zebedayo. Hawa ni watu wawili waliokuwa washirika wa Simoni. Hawa ndio waliowapungia mikono. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Haleluya. Tweka mpaka kilindini. Sasa naomba usiangalie tu Biblia yako, nataka tu unisikilize. Nisikilize kidogo katika hili somo. Simoni Petro na ndugu zake wanne walikuwa na taaluma ya uvuvi. Yesu akiwa anatafuta kuajiri watu, aliona hawa wavuvi wanafaa kupata ajira katika kazi ya kuokoa roho za watu. Hivyo mwanafunzi wa kwanza kuitwa kazini alikuwa Andrea. Andrea alikuwa na binamu yake, yaani huyu Andrew alikuwa na binamu yake ambaye anaitwa Petro.
Lakini Yesu akawatafuta watu wengine wanaitwa wana wa Zebedayo, ambao ni Yakobo na Yohana. Watu hawa aliwaita na kuwabadilishia majina walipokuwa wanaendelea kazini, aliwaita jina wana wa ngurumo. Yaani maana ya wana wa ngurumo manake ni watu wa ngumi mkononi, watu wa kulipiza kisasi, watu wa hasira. Petro naye alikuwa na tabia, maana ya Petro manake ni kajiwe kadogo, yani kitu cha kuviringika, kajiwe kadogo, Petra. Kwa hiyo maana ya Petro ni kajiwe kadogo, wala sio mwamba. Mwamba ni Yesu mwenyewe. Nilikuwa nataka tu kunyosha hapo kwamba Petro na wenzake waliitwa, lakini Yesu aliita watu wa namna gani? Yesu, mimi nataka nikushangae hapa siku ya leo, unaita watu wa namna gani? Yesu anaita wavuvi, wana wa Zebedayo, Simoni Petro pamoja na Andrea. Hawa watu hawakuwa wasomi hata kidogo. Kazi ya Mungu katika siku ya leo nataka nikwambie itafanywa na kumalizwa na watu wa kawaida sana, wala si wasomi walioenda shule sana. Mungu anataka kukuonyesha kitu fulani hapa, na mimi nataka nikuambie kwamba siku ya leo kuna kitu inabidi ukipate, kwamba kutweka mpaka kilindini maana yake nini? Hebu fikiria kwenda kwa wavuvi na lugha zao. Kuna aina tatu za watu katika lahaja zao. Kwa mfano, unapoenda kwa watu wa bandarini, lugha zao ni matusi. Lakini pia unapoenda kwa maeneo kama wafanyakazi wa TANESCO wanapokuwa kwenye nguzo zao, lugha zao ni matusi. Hali kadhalika Yesu Kristo anaenda kwa wavuvi, watu wasio na sifa, lakini na wao wana matusi pia. Watu ambao yani hawavai suti kwa kawaida, wananuka samaki, wana harufu mbaya, hawana haja ya kunyoa ndevu, hawana haja ya kuvaa suti. Kuna kazi zingine rafiki yangu hazikuhitaji uwe smart. Wavuvi. Petro mwenye taaluma ya uvuvi anatuonyesha kwamba katika hiyo siku walikuwa wametoka kawaida saa za jioni kama walivyo wavuvi wengine. Saa za jioni wametoka wakaenda mpaka kilindini, katikati ya bahari, lakini usiku kucha wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hawajapata kitu. Katika siku ya leo nataka nikwambie, hata kama umefanya kazi ya kuchosha miaka mingapi, kuna jawabu siku ya leo. Leo sauti ya Yesu Kristo anakuja, mwalimu wa Galilaya anakwambia tweka mpaka kilindini. CV za hawa watu nimekwambia ni mbovu ukilinganisha na watu wengine. Kwa nini Yesu anakuja kwa watu ambao hawavai vizuri, wenye harufu mbaya? Mungu haangalii kama unavyoangalia wewe. Mawazo yake si ya kwako. Anaona kwamba huyu mtendakazi nitamtengeneza, nitamuunda, akikubali kupuruniwa. Aliamua kuwatengeneza hawa watu. CV mbovu kwake inafaa, kitu kichafu kwake atakitengeneza. Yeye hafikiriwi na unajisi wala uchafu wa kitu chochote. Hawa wote wanaenda kuvua samaki katika ziwa Galilaya. Nimekwambia ni bahari ya Tiberia. Yesu anapenda watu wanaofanya kazi. Haleluya. Napenda nikwambie ndugu mtazamaji, Yesu hana muda na watu wanaokaa vijiweni. Wewe kama unapenda unashinda mchana kutwa, unafungulia TV, unabonyeza bonyeza TV, wewe unaharibu maisha yako, unapoteza muda wako, kila kitu kiko numbered. Aga siku ya leo nataka nikwambie kwamba hawa watu walikutwa na Yesu wanafanya kazi. Hakuwakuta kijiweni wanahesabu magari yanayopita. Hakuwakuta katika vijiwe vya umbea. Hana muda na watu ambao hawana kazi maalum. Anakukuta ukiwa kazini akupatie kazi ya maana zaidi. Hakuwakuta wazembe wavivu wavivu. Alipowakuta aliwaamuru, wala hapa halijatumika ombi. Hajawaambia naomba. Yeye anafahamu upatikanaji wa samaki. Alikuta wanakunja nyavu zao. Asubuhi wanakaribia Wanakaribia kurudi katika kazi zao za kawaida nyingine tofauti na uvuvi, lakini usiku ule hawakupata kitu. Ndipo Yesu anawaambia, neno lililotumika hapa ni neno la Kiyunani linalosema charao. Charao ni neno la Kiyunani lenye maana ya kutweka, kukita chini chombo chako ili ukamate kitu. Neno hili limetumika katika mstari ule, mstari wa 5. Kutweka maana yake ni kukita mizizi chini, maana yake ni kuimarisha nguvu. Petro anajibu, anamwambia Bwana mkubwa. Maana hasa ya hili neno Bwana mkubwa, maana nyingine ni muonaji, kwamba umeona wewe mwenyewe, hujaona kwamba tumetabika usiku kucha. Maana nyingine alikuwa anamaanisha master, maana nyingine alikuwa anamaanisha mkuu, maana nyingine amesema mwalimu. Anamwambia wewe mwalimu wa Galilaya, wewe Yesu Kristo, ndiyo wewe una taaluma yako nyingine ya kuokoa watu. Sisi wenye taaluma ya uvuvi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Inakuwaje wewe leo Bwana mkubwa, mwalimu, unatuambia tutweke kilindini, halafu umbali wenyewe ilikuwa kama umbali wa mita 100 kutoka pwani, yani kutoka ufuoni mwa bahari ambalo ni ziwa la Galilaya. Sasa huyu jamaa anajaribu kumchallenge Yesu kwamba sisi tuna taaluma ya uvuvi, inakuwaje leo unatuambia umbali huu mfupi tu unatuambia tupate samaki? Tena anaenda anti-clockwise huyu Yesu. Wakati wewe unapokata tamaa, wakati wewe umegota, yeye huanzisha njia nyingine. Haleluya! Anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Nataka niwaambie ndugu zangu wenye makanisa, viongozi makanisani, wazee wa kanisa, wachungaji wenzangu, wakati mwingine huwa tunatumia taaluma zetu kwa muda mrefu. Umekuwa ukitumia taaluma yako. Kazi ya Mungu kweli inahitaji taaluma, lakini wakati mwingine kazi ya Mungu, jambo la kwanza ni maombi. Haleluya! Jambo la msingi, jambo kubwa, walikuwa wajisalimishe kwa Mungu. Na kwa sababu siku hizo walikuwa hawamjui huyu Yesu Kristo, anakuja kwao anawaambia tweka mpaka kilindini. Nami leo nataka nikwambie, tunapoendelea na hili somo, tweka mpaka kilindini, zamisha imani yako, kita mizizi ya imani yako. Usiku kucha tumejaribu kwenda vilindini, tumefuata taratibu zote za upatikanaji wa samaki, lakini hatukupata kitu chochote. Hatujapata. Inawezekana umetumia hekima yako sana, umetumia nguvu zako, umetumia elimu kufanya kitu fulani kiende, lakini hakijawahi kufanikiwa. Nikwambie, sikiliza sauti ya Yesu anapokuambia tweka mpaka kilindini. Petro anajaribu kumpa Yesu elimu, anajaribu kumchallenge walivyotabika, lakini anajaribu kumpa elimu jinsi walivyoteseka kule baharini bila kupata kitu. Na sasa walikuwa wanakunja nyavu zao, wamekaa pembeni kwa maandalizi ya kesho yake. Naye mwalimu anapita anawaambia, shusha nyavu zenu mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwake yeye akija kwako ukiwa umekosa kabisa, alifanya kwa manabii. Watu wengine manabii walipowafuata kama Eliya, alisema nipe kidogo, wewe pipa lako litajaa. Nakwambia mwachie nafasi huyu Yesu Kristo katika siku ya leo. Leo anakuja kwako kama alivyokuja kwa kina Petro, anawaambia shusha nyavu zenu nanyi mtapata. Haleluya! Kwake tutapata. Akisema tunapata, ni kweli, amini hivyo utapata. Petro alikuwa sahihi kumpatia Yesu changamoto, maana alikuwa na mawazo ya kwake. Lakini pia Yesu alikuwa umbali wa mita chache kama nilivyokuambia, kama urefu wa uwanja wa mpira ambao ni mita 100 kwenye pwani ya bahari. Jambo hili haliwezekani kabisa kwa macho ya kibinadamu kupata samaki asubuhi. Samaki ni wajanja, Wana akili, wanaona. Na ndio maana wavuvi wanaenda na karabai, wanaenda na taa za kuwamulika ili wawanase. Lakini wakati huu nataka nikwambie, ilikuwa sio wakati wa kupata samaki. Lakini kwa sababu aliyekuwa anawaambia mambo haya ni muumbaji mwenyewe, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo aliyekuja kuokoa watu, anawaambia anapowaajiri, kuwaaminisha kwamba kwake yeye mtapata kila kitu. Haijalishi unapitia changamoto gani. Kutweka mpaka kilindini kwamba mtapata. Mahali penyewe ni karibu kabisa na pwani, kina si kirefu, sio kirefu. Hivyo kwa macho yako na kwa macho yangu jambo hili haliwezekani. Nataka nikukumbushe jambo moja, kuwa yawezekana kweli umeenda mbali sana kama alivyokuwa ameenda Petro. Umetaabika muda mrefu sana. Inawezekana usiku kucha umekuwa ukihangaika kuwekeza. Inawezekana tangu ubatizwe mpaka leo hujapata kitu. Inawezekana unajaribu biashara lakini hujapata kitu. Inawezekana ni muda mrefu sasa, lakini anakuja kwako kwa wakati. Haleluya. Haijalishi ni saa ngapi katika maisha yako. Haijalishi ni muda gani umepita katika mabonde na milima. Haijalishi. Leo mwalimu wa Galilaya anatembelea kwako, naye anasema tweka mpaka kilindini, kita imani yako katika mizizi, nawe utapata. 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 Imani yako tu inahitajika hapa, nawe utapata usiku kucha. Kweli ni usiku kucha. Inawezekana unakaribia kustaafu, lakini hujajenga nyumba. Inawezekana wewe binti unavuka miaka 30 hauna mchumba. Inawezekana wewe kijana, kuanzia ukiwa kijana kabisa hata hujabarehe, lakini umehangaika vya kutosha. Mshahara unao, lakini hauna malengo, hujafanikiwa. Yaani unajaribu hata ukiweka yani haiji, hairudi. Leo katika siku ya leo tena, usiku kucha kwako wewe, haijalishi ni usiku gani unaopitia. Yeye akija mambo yako yanabadilika. Akija maisha yako yananyoshwa. Akija mistari iliyojipinda inanyoshwa. Usiku kucha mpaka miaka ya kuolewa inapita. Usiku kucha. Usiku kucha hujaolewa. Yaani maana yake muda wa kuolewa unapita. Umejaribu kuvaa vinguo vifupi, umejaribu kupaka shadow, umejaribu kupaka rangi, umejaribu hata umejaribu kila mahali, lakini kila unapoenda hata kuseti nywele zako saluni, mbweha wanakuja. Wanakuja hawa mbweha ni vijana wadogo, wanakuja wanakurarua, wanakuacha hivyo binti yangu. Wanahamia, na unaona tu wamehamia kwa jirani, wanatumia vitu vingine. Katika siku ya leo Mungu anaweza akageuza kibao. Maisha magumu uliyopitia atakubadilishia. Yesu mwana wa Daudi anapita karibu na wewe. Inawezekana hauna radha, hujaambiwa hata kwamba umependeza. Yesu anakuja kinyume cha utaratibu ambao umeuzoea. Jitulize, shusha kiburi chako. Anaposema tweka mpaka kilindini, shusha nyavu zako, shusha elimu yako, shusha kujiamini kwako, shusha nyavu zako. Nyavu zinazozungumzwa hapa, shusha kujiamini kwako. Mtegemee yeye. Yeye atatengeneza njia mahali wewe ambapo umeshindwa. Yuko kando yako dada, sikiliza sauti yako, atakuchekesha mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Jitihada zozote na nguvu zako mara nyingi utaambulia patupu. Yesu alisema bila mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Yawezekana umejaribu mipango yote, umetumia taaluma yako, acha kila kitu, sikiliza sauti yako na sikiliza sauti yake, hujachelewa. Sikiliza maelekezo, sikiliza anachokwambia kwa neno lake, ondoa kujitegemea. Jambo la msingi hapa ni nguvu ya Mungu kushirikiana na nguvu ya mwanadamu, pia utapata ushindi. Petro akazishusha nyavu. Waliposhusha nyavu, kitendo cha kushusha nyavu wakapata. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kushusha nyavu wakapata.
Na walipopata, kama ulivyolisikiliza lile fungu, wakawapungia washirika wao. Huwezi ukapata ukanyamaza. Watu wengi wanaopata wananyamaza, hawana maendeleo. Pata, pungia washirika. Pata, saidia maskini. Pata, saidia vijana wenye hali ngumu. Pata, inua jamii. Pata. Nataka nikwambie, watu wengine wamepata wakajisahau. Ukipata saidia watu kwa akili. Ukipata, jua namna ya kutumia ulichokipata. Ukipata, mshirikishe Mungu. Yesu anakuletea vya kujaa. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, ile siku Yesu alipowaambia watweke mpaka kilindini, samaki waliokuja pale hawakuwepo kambale hata mmoja. Nataka nikwambie kijana wangu, unapotaka kuvua samaki, unapochumbia, halafu umeshusha ndoano yako chini, kisha akaja kambale ambaye ana ndevu. Nataka nikwambie, unaweza ukapata binti ambaye ana ndevu, yani ni mzoefu kuliko wewe mwenyewe. Huyo rudisha majini. Yesu anasema alipatia vijana hawa, alipatia wanafunzi hawa samaki wenye magamba wanaoweza kuparuliwa. Pata mtu ambaye unaweza ukamshape. Pata mtu ambaye unaweza ukambadilisha kimaisha. Pata mtu ambaye ukianza kumpruni, ukianza kumtengeneza, aweza kubadilika. Yesu hawezi akawaletea watu wake makambale. Alileta samaki ambao wana magamba. Mungu anatafuta sehemu ambazo mwanadamu ameshindwa ili jina lake litukuzwe. Wakazishusha nyavu zao. Kazi ya Mungu imekuwa, kazi yake ni kutatua matatizo ya binadamu. Baada ya kuyatatua matatizo yao, Yesu akawaambia, tangu sasa, nataka niwaambie, kuanzia leo, nimewapatia mahitaji yenu ya msingi. Kuanzia leo nawabadilishia kazi. Mmekuwa mkivua samaki muda mrefu. Umekuwa ukivua hao samaki, ukiwatoa majini wanakufa. Leo nataka uwavue watu. Badilisha tabia yako. Vua watu, kuvua watu, okoa watu, waache wakiwa hai. Walete kanisani, watengeneze, waonyeshe njia nyingine kuliko ile njia ya kwanza. Ni pale tu uungu unapoungana na mwanadamu, kazi ya kuokoa watu inakuwa na matokeo ya uhakika na ya kudumu. Oho. Katika ufalme wa mbinguni, Mungu anataka tuokoe watu, tuwaache wakiwa hai, tuwapeleke mikononi mwake. Yeye ameahidi watu wote wanaokuja kwake wakite mizizi. Leo ninapoelekea mwisho wa somo hili, nataka nikwambie, ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sisi ni wavuvi wa watu. Vua watu, waache wakiwa hai. Tangu sasa endelea kuisikiliza sauti yake. Kita mizizi yako, tweka mpaka kilindini, imarisha imani yako. Wengine mna imani mara leo kwa mganga, mara leo kwa sangoma, ukitikiswa kidogo unaacha kuja kanisani. Imarisha mizizi yako ya imani. Hakikisha unasoma neno la Mungu, hautaondoshwa. Kuanzia pale wanafunzi wa Yesu waliacha nyavu zao, wakaacha vyombo vyao, wakamfuata Yesu Kristo kuvua watu. Siku ya leo inawezekana uliegesha chombo chako. Tafadhali usirudie mataputapu, usirudie vitu vya nyuma, usirudie machungu yaliyokuumiza. Shusha kiburi chako, sikiliza sauti yake, tweka mpaka kilindini. Changamoto zikija usikate tamaa, yuko pembeni yako anakuita. Haleluya. Mungu anasema ukweli huu, hakuna mtu atakayeingia mbinguni. Nataka nikwambie, hakuna mtu atakayeingia mbinguni bila kuleta mtu. Na ndio maana hawa waliokolewa ili wakaokoe watu wengine. Siku ya leo nataka nikwambie, hawa watu wanafunzi wa Yesu, pamoja na tabia zao zilizokuja kutengenezwa baadaye sana, huenda siku moja tukazungumza. Pamoja na hayo, walienda kuvua watu, walienda kuokoa watu, kubatiza, kuokoa, kuwaacha wakiwa hai. Leo nataka nikushauri wewe ambaye una waumini wapya, watu ambao wanakuja kanisani kwako, watunze. Tunahangaika na watu ambao hawajatunzwa, mara nyingi wanaacha kanisa la Mungu. Watunze, waimarishe, wakite mizizi kumwelekea Yesu Kristo, nao watapata yaliyo mahitaji mengine. Neema ya Bwana Yesu Kristo inayookoa watu katika siku ya leo ikaokoe maisha yako. Kuwa na imani imara, Kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ni mwaminifu, okoa taifa lako, okoa watu hawa, kutweka imani zao mpaka kilindini, kulitengeneza na kulitegemea neno lako, kwa sababu wewe unaokoa kila anayekuja, ili mradi tu tuisikilize sauti yako. Kwa jina la Yesu, amen.